Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Leo Mashinani na mie wako Lofty Matambo. Utovu wa usalama umeendelea kuwa kizungumkuti katika bonde la Kerio, na kwenye kioja cha kushangaza ni kwamba wazee sasa kutoka jamii ya Pokot, Marakwet, Tugen na Sebei mapema hapo jana walikutana kwa kauli moja kufanya tambiko ya kuweza kuwalaani wezi wa mifugo na majambazi wanaowahangaisha wakazi katika bonde hilo. Huyu hapa Elvis Kosgei akidondoa taarifa hiyo.
Ni jamii ambazo zimehasimiana kwa muda mrefu na sasa wamesema kwamba wezi wa mifugo ambao wataendeleza njama zao za kuiba mifugo na kuzima nyoyo za watu watanaswa na tambiko maalum ambayo wameapa kutekeleza. Wazee hawa wenye mvi kwa ushirikiano na maafisa wa usalama wamewapa makataa wezi wa mifugo kurejesha silaha haramu au wachukue hatua nyingine.
Watalaaniwa wale wanavamia watu na kunyang'anya watu mali yao. Namba 2, watalaaniwa wale wanachochea wale wengine wafanye hivyo, waangamize wengine. Mchochezi pia ataingia kwa kulaniwa. Namba 3, tumesema pia hata mwenye, unajua hata Bible inasema ukishuhudia kitu kibaya na ukakataa kusema umepata dhambi. Kwa hivyo sisi kama wasee pia unajua tunafanya kazi ambaye hatuoni mtu na hatuogopi mtu na hatuoni wewe, tunaona haki ya mambo na tunaona Mungu na tunaona mipango ya Mungu inataka namna gani katika dunia hii. Hiyo ndio kazi yetu kama wasee, juu hatuna interest yoyote. Kazi yetu ni watu wakae kwa amani. Kwa hivyo huyu mwenye ameshuhudia wizi, kuna watu wanaenda kuvamia mahali fulani, kama ni chief, kama ni nani, kama ni nani, na hataki kusema, hawezi kutaja, pia analaniwa.
Eldoret tukapokelewa. Ndio nawaambia watu yetu msikimbilie, tutapea nyinyi kama wembe ile nalilia mtoto, lakini msiseme ile watu walitoka Kapenguria West anapea sisi kitu hatutui. Nyoka ni kidogo tu na iko na sumu.
Tunafata neno la wazee wa zamani. Mtu akicheza tunalalia kweli kweli kuombewa, kulan, kama vile sisi tulikuwa tumefunzwa na wazee wa zamani. Mimi ndio mtu ya kwanza. Kuna watu wengine wanafuata, lakini mimi ni mtu ya kwanza. Vile sisi tunasikia pande hii, serikali walikuwa wamefanya amani nchi hii kwa muda mrefu na hii haitendeki. Basi sisi tukatoka huko, tunataka tuchapa hawa wakipuuza neno la wazee.
Barenyo ng'etwech amu makitinye uwezo. Mungu inegei makiamin ngwamin chelelein.
Tambiko hili ambalo ni maarufu ndani ya jamii hizi hutoa laana kwa watu wanaodhaniwa kuwadhulumu wanyonge. Usemi wa mnyonge mnyongeni ukakosa maana mbele ya mababu hawa.
Tumeitikia maneno yao na ile iko amepaki sasa kupeleka hii wasee kutoka pande wa Kapenguria tuende huko Crown, mali hiyo maneno nafanyika na tufanye hiyo kimila. Tumekubali kwa sababu ni aibu kwa sisi, sababu sisi na watu wa Pokot ni ndugu moja. Ukiangalia kwa katika culture yetu ni sisi ni watu wa mtoto moja.
Wakilaani kitu inafanyika. Wanaweza hata kwenda kwa mto na kusema maneno yao, na wakisema huyu akufe watakufa.
Aidha, viongozi na vitengo vya usalama walifanya mkutano wa kutafuta suluhu ya kudumu.
Kama mjuavyo, tumekuwa na shida ya wizi wa ng'ombe, watu kuuana, lakini wazee wameamua ya kwamba watakutana na waamue ya kwamba leo 2019 iwe mwisho ya hii vita ile inapikanisha watu wa Pokot, Baringo na Elgeyo Marakwet. Na tunatarajia hii mkutano italeta suluhisho ya
Tumekuwa na shida sana kwa miaka mingi, bonde la Ufa ama Kerio Valley, ambayo imesababisha maafa mengi sana.
Imesababisha pia ile inaitwa underdevelopment, na ma investors ama investors wengi hawawezi kuja Kerio Valley kwa sababu ya utovu wa usalama. Na tumekuja leo ili tutafute mbinu nyingine mbadala ya kuhakikisha kwamba kuna amani Kerio Valley. Kwa hivyo sisi kama counties ya West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo tumekuja hapa leo kushuhudia. Kwa hivyo
Shida sana hapa. Kwanza mimi kaunti yangu iko katikati, upande huu na upande wa kulia napakana na Baringo, upande wa kushoto napakana na West Pokot. Sisi mara nyingi tunapata shida zaidi kuliko hizo mbili nafikiri, na tumejaribu mbinu nyingi za kuleta usalama hapa. Tumetumia njia ya askari, tumetumia njia ya vijana, lakini tukaona kuna pengo moja hapa muhimu ambalo tukilitumia la kuleta wazee kutoka kaunti hizo tatu tuweze kujumuika. Hatujawahi fanya hivyo, hii ndio mara yetu ya kwanza, na tumeonelea pia kuwa hawa wazee wakijumuika pamoja na sisi watu wa security pamoja na wanasiasa itakuwa ni vizuri sana.
Afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet imeapa kuwapiga jeki maafisa wa akiba ili kudumisha amani katika bonde la Kerio.